Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Aletius TV, na kukaribisha katika makala ya vyanzo vya maji, na kwa sasa tunazungumzia mradi ambao unasimamiwa na chombo cha watoa huduma ya maji MUNKWEKA ambacho kiko chini ya RUWASA, na hapa ni katika wilaya ya Kyerwa na mkoa wa Kagera. Karibu uweze kuambatana nami katika simulizi hii.
Unaweza kuendelea kutazama kabisa. Haya ni mazingira rafiki, miti ipo kama ambavyo unatazama, mazingira yana nyasi za kutosha kama ambavyo unaweza kuona mpenzi mtazamaji wetu, na kwa mbali kabisa unaweza ukachungulia katika runinga yako hapo, nitakufikisha katika eneo hilo kwa mbali. Unaiona hiyo ni sehemu ambako kuna pump house, nitakupeleka ili uweze kuangalia mazingira hayo. Karibu, hii ni Aletius TV mpenzi mtazamaji wetu, endelea kutazama kile kinacho. Hapa ni nyuma kabisa ya jengo letu kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa Aletius Diocles, mahali popote pale ulipo unaweza kuangalia nyuma ya jengo la ofisi, unaweza kuiona ofisi yetu kwa ukubwa wake kabisa. Unakaribishwa kutembelea, unataka kujifunza vitu mbalimbali. Hii ndio sehemu sahihi kabisa ambayo unaweza ukatembelea na ukajifunza yako mazingira rafiki. Karibu endelee kutazama na kufuatilia makala hii kutoka ndani ya chombo cha watoa huduma ya maji MUNKWEKA ngazi ya jamii. Hii ni Aletius TV, karibu, na hapa ni ofisi ya MUNKWEKA. Karibu. Kama ambavyo unaendelea kutazama, hili ni eneo la pump house ya chombo cha watoa huduma ya maji MUNKWEKA, kama ambavyo unaweza kujionea, na eneo hili pia kuhakikisha kwamba tunazingatia kanuni ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Unaweza kuona miti hapa ikiwa imepandwa katika eneo hili, na hii ni miti ya matunda kama ambavyo unaweza kuona katika picha yako ya moja kwa moja. Unaweza kuona mti wa mpapai kwa mbali ukiwa umeweka tunda lake na ukaendelea kujionea mazingira ambavyo yanaonekana, na hii ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunasimamia vizuri sera ya utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini pia kuhakikisha huduma tunaitoa inakuwa ni huduma safi na endelevu kwa wananchi. Asante kwa kuendelea kutazama. Hii ni Aletius TV na hii ni makala inayozungumzia huduma zinazotolewa na chombo cha watoa huduma ya maji ambacho kiko chini ya RUWASA. Mpenzi mtazamaji, endelea kutazama na kujionea kile kinachoendelea. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia na kuona kile ambacho kinaonekana hapa. Huu ni mlango wa kuingia kwenye eneo hili la pump house kama ambavyo unatazama moja kwa moja, lakini pia unaweza ukaona picha ya tunda hapa ambayo inaonekana, na hii ni tunda ya papai kama ambavyo unaona kwenye runinga yako. Karibu mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia makala hii inayozungumzia miundombinu ya maji inayopatikana katika wilaya ya Kyerwa na huu ni mkoa wa Kagera. Karibu.
Kwanza kwa jina naitwa Herman Enrico, mimi mhudumu wa maji hapa Karongo. Kwa hiyo maji yapo tu kwa muda wote, yanapatikana masaa yote.
Vipi wananchi wanafurahia uwepo wa maji haya au pengine wanalalamika?
Kwa kweli wanafurahia sana kwa maji yetu ya mazuri sana ya RUWASA, yako vizuri.
Kumekuwepo na changamoto kwamba kuna maji yenye hali ya chumvi. Vipi kuhusiana na maji haya?
Kwa kweli haya maji yani yanazidi hata dasani.
Okay, sawa. Nini cha kuambia watazamaji wetu na wasikilizaji?
Kwa kweli tunawaambia wakaribie sana.
Okay, ni maji ambayo mwananchi akiyatumia anapata raha au ndo ila akiona
Akiyatumia ni maji yani watu wanatoka mbali sana kuja kupata haya maji.
Okay. Kwa hiyo nini neno lako kwa watendaji wa RUWASA unaloweza kuwaeleza?
Kwa kweli sisi tunawashukuru sana watendaji wa RUWASA kwa kutupatia maji haya mazuri safi sana.
Hitilafu zenyewe hata kama zipo.
Mjitambulishe. Kwa jina naitwa Deus Shedrack.
Deus, nini ambacho naweza kuwaeleza watazamaji wetu na wasikilizaji kuhusiana na huduma ya maji?
Haya maji ni safi, tunatumia vizuri, kila kitu kinaendelea vizuri na wateja wote wanafurahia kupata huduma ya maji.
Pengine na wewe ni mtumiaji wa maji haya au labda wewe umetokea mazingira mengine?
Na mimi ninatumia haya maji.
Vipi kuhusiana na huduma ambayo RUWASA inaitoa hususan kwa maji ambayo yanapatikana katika kijiji hiki cha Karongo? Je, ni toshelevu au sio toshelevu?
Yanatosha, maana kila mmoja anapata huduma saa 24.
Asante sana. Unaweza pia kuendelea kutazama. Hii ni ofisi ya
Chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii MUNKWEKA, kama ambavyo naendelea mpenzi mtazamaji wa Aletius Diocles TV kutazama mazingira ambayo yanapatikana katika ofisi hii. Kumbuka MUNKWEKA ni chombo cha watoa huduma ya maji ambacho kinatoa huduma zake katika wilaya ya Kyerwa na mkoa wa Kagera. Kumbuka chombo hiki ni chombo bora kabisa. Hii ni ofisi ya chombo na sauti unayoisikiliza ni sauti ya mtangazaji wako Aletius Diocles nikikusogezea mazingira chombo kabisa. Hii ni ofisi ya MUNKWEKA kama ambavyo naweza kutazama. Mafundi wetu nao pia hawako mbali sana, naweza kuangalia wakiwa wanaendelea na shughuli mbalimbali za kuhakikisha jamii inapata huduma ya maji safi na salama. Endelea kutazama, haya ni mazingira ya chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii MUNKWEKA kama ambavyo naendelea kutazama, bila kusahau kusubscribe na kulike. Karibu. Na hapa unaweza kuendelea kuona hili ni tenki la lita 90,000 ambalo linahudumiwa na chombo cha watoa huduma ya maji kwa maana ya kusambaza maji kwenye jamii, ikiwa ni pamoja na wale ambao wamevuta maji kwenye maeneo yao kwa maana ya in-house au tunaita HHC. Karibu uendelee kutazama kile ambacho kinaendelea moja kwa moja kupitia makala hii ya huduma ya maji ambayo inatolewa na chombo cha watoa huduma ya maji kijulikanacho kama MUNKWEKA. MUNKWEKA ni chombo kizuri, tunakukaribisha uweze kufanya utalii wa ndani wa kuja kutembelea na kujifunza mambo mbalimbali. Asante kwa kuendelea kutazama makala hii inayokujia kupitia Aletius TV. Karibu na uendelee kutazama na kusikiliza kinachoendelea.